Nimshukuru Mungu kuja kuwa mgeni rasmi wa kwanza katika maadhimisho haya ya Mei Mosi kwa dayosisi yetu ya Mara na Ukerewe. Sababu yangu ya msingi katika hili ni ukweli kwamba nimekuja kuwa mgeni rasmi baada ya kuwa nimepewa fursa ya kutambua kazi zinazofanywa na wengi wenu mliokaa hapa. Katika ngazi yetu yoyote, iwe shule ninayoisikia hapa, iwe hospitali ninayoisikia hapa, kituo cha afya, iwe dispensary ninayoisikia hapa, iwe ofisi tunayoingia hapa, siku tukipata viongozi bora, wacha Mungu, wanyenyekevu, wenye hofu ya Mungu, waaminifu, tunatoboa. Haki huinua taifa, haki itainua familia, haki itainua kanisa, haki itainua kijiji. Tunahitaji kuwa na viongozi bora ili tuweze kufanya vizuri. Kwa nini ninafanya vizuri? Kwa nini ninapenda kufanya vizuri? Moja ya vitu nilivyojifunza na ninapenda kuvitumia kama staili yangu ya uongozi, ambayo Baba Askofu hapa ameisema, na kama ukiona inafaa na wewe uige leo, ni servant leadership. Siku tukipata viongozi watumishi wa kutosha, tutatoboa. Viongozi wengi sana katika mazingira yetu ni viongozi wa binafsi, viongozi ambao hawajali masilahi ya wengine, wanajali masilahi yao. Hata kama mtu angelala na njaa, kwao sio tatizo, ili mradi wao wanapata na maisha yanaenda. Viongozi wasiotia moyo watu wengine. Kazi ya kiongozi aliye bora ni kumsaidia mtu kufikia malengo yake, sio boss. Viongozi wengi tumetaka kuwa mabosi. Na mimi nikwambia hapa, Askofu Kisena, wewe ni rafiki yangu. You are not my boss and I'm not your boss. Wewe unafanya kazi chini yangu. Wewe sio bosi wangu wala mimi sio bosi wako. Sisi ni watumishi katika kazi ya Mungu. Na siku tukigundua hilo, tukatambua sisi ni kanisa, sisi ni tofauti, sisi tunamtumikia Kristo na Kristo ametuonyesha mfano wa utumishi, tunaweza kufanya vizuri. Nadhani tufanye maamuzi magumu. Kama tunawapata vijana ambao tayari ni waaminifu, tuwaendeleze. Tutumie sehemu ya fedha tulizonazo kuwaendeleza. Lakini hata hii in-service training tunaweza kuifanya kwa kuandaa mazingira sisi wenyewe. Isipokuwa kama tunampeleka mtu kwa kozi ndefu ya muda mrefu na ya gharama kubwa, lazima tuingie naye mkataba tena kwa kupitia kwa wanasheria. Mimi nadhani hiyo tutaifanyia kazi, tutaisisitiza, lakini tunaendelea kusomesha sehemu kama Kolandoto Hospital tunasomesha, na nadhani kwenye vituo vyetu hivi pia tusichoke kusomesha, tuwapatie kozi mbalimbali ili tuweze kufanya vizuri.
Na kulingana na mada yetu au kauli mbiu yetu ambayo tumeichagua mwaka huu, ni mwaka ambao tumeanza kuwa na hii Mei Mosi na tunamshukuru Mungu sana. Kauli mbiu yetu imekuwa nzuri sana. Tunasema utumishi bora kwa mabadiliko endelevu. Na sasa ninaomba tufanye zoezi hapa kabla sijaingia kwenye maandiko. Nikisema utumishi bora, wewe umalizia yale mengine. Na nikianzia huko kwa yale mengine, nawe malizia huku mwanzo. Utumishi bora kwa mabadiliko endelevu. Utumishi bora kwa mabadiliko endelevu. Kitabu cha Marko kilichoandikwa mahala pale, sura hiyo ya 10 na huo mstari wa 45. Haujaanzia au kuishia hapo mstari wa 45. Umeanza na wanafunzi wawili ambao ni kama wanakuja kufanya interview. Wanakuja kumhoji Bwana wetu Yesu Kristo, kumuuliza na kumuuliza juu ya kila ambacho wanakitamani wawe nacho. Na walipofika, lengo lao lilikuwa ni hili: mweke mmoja mkono wa kulia Na mwingine mkono wa kushoto katika utawala wako Kristo. Ni maneno ambayo yalionekana kuwa ni mazuri sana kwao, lakini pia ni mazuri sana kwa mama yao mzazi aliyewaleta. Lakini pia Biblia inatuambia haya mawazo walipoyaleta, wale wanafunzi wenzao hawakufurahishwa nayo. Maana waliona ni mawazo yale ambayo ni kama ya kujitenga, ni mawazo yale ambayo ni ya kujibagua, kujiona wao ni bora zaidi kuliko watumishi wengine. Na hapa kumbuka, kulikuwa na wanafunzi 12, hawa thenashara ni wanafunzi 12. Sasa wao wanakuja kwa Yesu. Angalia majibu ya Yesu ambayo aliyasema mahala hapa kwao, ambao ndio napenda tuangalie juu ya msingi wa utumishi bora kwa mabadiliko endelevu ambayo yamesemwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo analisema hapa kwamba ndiyo mmetamani kuwa wakubwa, ndiyo mmetamani kuwa katika himaya yangu, lakini yule anayetamani kufanya kazi pamoja nami sharti awe mdogo. Na sasa hapa anachotaka kuisema ni mambo matano juu ya utumishi bora kwa maendeleo endelevu inayotokana na sehemu hii ambayo ni usome kwanza ule mstari ili tuendelee. Nasema, kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Na sio tu kutumika, pia hata kutoa na nafsi yake kuwa ni fidia, sio kwa wachache bali kwa wengi. Ndicho ambacho ukisoma mstari wa 35, Yakobo na Yohana wanapoanziwa mahala pale, wao hawakudhani ya kwamba Yesu atajibu kwa namna hiyo. Ninawafikiria kama jinsi ambavyo Nikodemo alivyokuja kisiasa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ule usiku, Yohana sura ya 3. Ili kuwa mtumishi bora anayeleta mabadiliko endelevu, ni sharti niwe mtu wa kushuka.
Mimi naitwa Peter Kamanda, ni mkurugenzi msaidizi wa kurugenzi ya mipango, uwekezaji, uchumi na maendeleo kwa kanisa la AICT. Leo kwa kweli tumefurahi sana kuweza kushiriki katika sherehe hizi za Mei Mosi hapa kwenye dayosisi yetu ya Mara na Ukerewe. Tunafurahi kwa sababu ni tukio la kihistoria. Kanisa limekuwa halisherehekei sherehe hizi kwa watumishi wake, na kwa hiyo hii ni sherehe ya kwanza kabisa kwa dayosisi ya Mara na Ukerewe kuweza kuwa na tukio hili kubwa. Lakini zaidi ya yote, mimi nikiwa mtumishi wa kanisa, kwa niaba ya watumishi wengine ambao tumeshiriki kwenye tukio hili, tukiwa zaidi ya watumishi 200 tuliokuweko hapa, tunafurahi sana kuweza kusikia kutoka kwa kiongozi wetu katibu mkuu wa AICT akiweza kusema kwamba sasa hivi kanisa limeandaa mfumo mzuri wa kuweza kuwalipa watumishi wake kwa kuzingatia ngazi za mishahara ambazo zimeandaliwa, lakini sio malipo tu, lakini pamoja na kufanya nyongeza ya mishahara kwa watumishi.
Kwa majina naitwa Coleta Sebastian Kelenge. Kutokana na kauli mbiu yetu ya utumishi bora kwa mabadiliko endelevu, kutokana na uzoefu wangu wa kazini kuanzia jinsi nilivyoingia mpaka sasa kuwa na miaka 12 kazini. Kwa kweli nimekutana changamoto nyingi kutokana na kazi yetu, lakini pamoja na changamoto hizo nilizokutana nazo, nilikuwa ni jasiri, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa sipendi kupanda, nilikuwa nashuka kwa mtu mbalimbali, hata ambaye atakuwa amekuja amepanda juu yangu, lakini mimi nilikuwa ninashuka na tunaendana sawa.
Sisi kama watumishi wa Diocese ya Mara na Ukerewe AICT, kwa kweli imekuwa ni fursa ya pekee siku ya leo ya Mei Mosi kujumuika pamoja na waajili wetu kwa lengo la kusherehekea kwa pamoja mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kama diocese na changamoto mbalimbali ambazo zimetukumba katika safari ya kuyafikia mafanikio. Kwa kuwa siku imekuwa ya baraka, ya neema, na tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kufika siku ya leo kwa vitengo mbalimbali vya afya, elimu na hata watumishi wa hapa makao makuu ya diocese.
Kufahamiana. Wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuonana, lakini kupitia siku hii maalum tumeweza kukutana watumishi wote wa diocese kumshukuru Mungu kwa kutulinda na kutupa afya na kuweza kufanya utumishi katikati ya taasisi yetu ya Diocese ya Mara na Ukerewe. Kama watumishi ama taasisi yetu ya Diocese ya Mara na Ukerewe, tumejikita zaidi kuihudumia jamii katika masuala mazima ya afya, ambapo tunazo zahanati, tunazo vituo vya afya, tunatoa huduma za afya katikati ya vituo hivyo. Lakini pia tuna miradi ambayo ni moja kwa moja inahusika na jamii katika ngazi ya kijiji, kata, katika wilaya mbalimbali za mkoa huu wa Mara, ikiwa ni pamoja na Bunda, Butiama, Serengeti pamoja na wilaya ya Tarime.
Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mungu kwa mafanikio mbalimbali tuliyoyapata katika dayosisi yetu kwa miaka hii ambayo Mungu ametupa fursa ya kutumikia kupitia idara na vitengo mbalimbali. Baadhi ya mafanikio tunayojivunia ni pamoja na kuimarika kwa huduma za kiroho na upandaji wa makanisa ikiwemo uanzishwaji wa jumuiya mbalimbali makanisani. Huduma bora za afya kupitia vituo vyetu vinne ambavyo ni kituo cha afya Bweri, dispensary ya AICT Kazirankanda, dispensary ya AICT Nyasho na dispensary ya AICT Bunda.